Tunazidi kulisongesha, tunaendelea pale ambapo tulipoweza kuishia, na hapa tunarudishwa nyuma kidogo. Sasa tunamuona huyo akili mbili au tunaweza kumuona ni kama mpambe akina Kipesile ambaye anazidi kufanya vizuri katika tamthilia. Nipende kukuambia kwamba kama ni mara yako ya kwanza unaanza kutufuatilia, basi hakikisha una subscribe Movie 255, basi na utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia bonyeza alama kengele itakayotokea hapo chini ili uweze kupata vitu vyetu kwa wakati na movie zetu kwa wakati pale ambapo tutakuwa tunaziachia. Nipende kukuambia kwamba movie yetu inazidi kuendelea, inazidi kusonga mbele. Hii ni Kipesile ikiwa ni sehemu ya 18 katika uchambuzi murwa, ukiwa na storyteller wako Elimu Safi. Nipende kukuambia hakikisha unarukia na kule TikTok, unaangalia na unafollow na utakuwa umetisha zaidi. Lakini hakikisha kwamba hapa napo umetisha kwa kusubscribe na utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi ni Elimu Safi wa Movie 255 na tusonge nalo mbele. Huyu ni baba mwenye nyumba bwana, ameshashtuka na uchawi umeweza kumuisha. Tunamwona Anko Maiti amekuja kuitikia wito ambao aliweza kumpigia simu na akamwambia kwamba njoo nyumbani tuweze kuongea. Sasa haya yote yanatokea baada ya Mama Shani au Mama Kipesile kuweza kupotea kwa muda mrefu, kitu ambacho kinazidi kumuumiza sana huyo Anko Maiti, kwa sababu Anko Maiti hana cha kufanya pasipokuwa yule mama mkuu, maana wao wanamuita mama mkuu. Sasa mama mkuu haonekani na ni muda mrefu amepotea. Hicho kitu kina waumiza sana ya wanafamilia wa kina Kipesile, lakini pamoja na kundi lote la wachawi ambao walikuwa katika familia ya mama mkuu. Kwa hiyo huyu naye ni mmoja wapo ambaye alikuwa anatumiwa kama house boy katika ile nyumba ya mama mkuu. Sasa hapa bwana amekuja kwa mwenye nyumba. Mwenye nyumba ndio huyo ameweza kushtuka, au ule uchawi ambao alikuwa amepigwa, tunaweza kusema juju, alipigwa juju takatifu, juju la hatari. Sasa juju limeweza kuisha na ameweza kurejea katika akili zake, na namwambia aingie akilini, yani nawadai takriban kodi ya miezi 6. Kwa hiyo mwambie huyo Mama Shani aweze kunilipa deni langu. Kama anataka kuendelea kukaa kwenye nyumba yangu, basi hakikisha kwamba ameweza kulikava deni lote na mdai la miezi 6, na hakikisha kwamba analipa ada nyingine ya miezi 6 kama anataka kweli kukaa kwenye nyumba yangu. Lakini upande wa pili huku tutamuona huyo mpambe kina Kipesile, mimi nitamuita akili mbili kwa sababu akili zake zinaonekana zipo sawa. Sasa akiwa anapiga story na huyo mama na wanapiga story mbili tatu, anamwambia sasa wewe kama utakuwa hutaki kuniambia ukweli, itabidi tuweze kuondoka hapa, maana utakuwa una faida yoyote, nakaa tu na mtu hapa unanipotezea muda, uondoke. Sasa huyu anacheka na kuweza kumshangaa, anamwambia mimi niende wapi wakati sina sehemu pa kwenda, kule tushafukuzwa. Huku Anko Maiti akizidi kubembeleza na akizidi sasa mwenye nyumba asema aingie klini kabisa, maana haiwezekani ndani ya miezi 6 mimi nisiweze kuwadai. Sasa nimewanyoshea mikono, yani kama ni uchawi mliokuwa mmeweza kunipiga basi ni uchawi mtakatifu. Basi Anko Maiti anaweza kushangaa. Nipende kukuambia kwamba kama ni mara yako ya kwanza unaanza kutufuatilia Movie 255, basi utakuwa hujachelewa kabisa. Hakikisha kwamba unagusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama kengele itakayotokea hapo ili uweze kuwa mwanafamilia wa Movie 255. Lakini pia kule mjini TikTok unaweza ukaenda ukanifollow kwa jina la Elimsafi .xyz au Elimsafi, ukiandika itatokea pale na utaweza kuona na kisha kwamba una follow ukule, lakini utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini sasa tunamuona Anko Maiti bwana akiwa anazidi kuweza kumbembeleza huyo mwenye nyumba ili mradi tuweze kumpa funguo. Lakini upande wa pili tunamuona Halima sasa. Halima sasa amekuja wapi huku na ni kwa nini anaangalia hivyo, nini kinachoendelea hapo chini? Basi tunaweza kuonyeshwa huku, tunamuona huyo mzee bwana akiwa anafanya mambo yake. Sasa hapo chini hatujui ni kitu gani ambacho anakiweka. Huyo mzee ndo kuna kitu hapo chini anakiweka. Ni kitu gani hicho? Basi mimi nipende kukuambia kwamba hakikisha unaangalia movie hii mwanzo mpaka mwisho. Usiskip. Unaposkip utakuwa uelewi nini kinachoendelea, lakini hakikisha kwamba unaangalia mwanzo mpaka mwisho, utaweza kuelewa. Tunamuona Amina anaamua kujitokeza kwa sababu aliondoka kwa baba yake kipindi akiwa na mimba. Sasa leo baada ya mambo huko kuweza kumshinda boyfriend wake hana pa kukaa, ameamua kurudi kwa baba yake na kumwambia baba, nisamehe, nimekosa, nimeamua kurudi.
Babake anamshangaa, wai, vipi tena? Mbona anaingilia mipango ya kurungwa? Tupo kwenye kazi anaingia ingia tu. Basi mzee anasimama na kuweza kumwangalia huyu, maana anamwangalia na mwamba anatabasamu Halima, lakini tabasamu lake lote alifui dafu, maana mzee bado anaendelea kujiuliza maswali mengi kichwani mwake. Sasa Halima bwana, tunaona baada ya boyfriend wake kuweza kuharibu kule, na anakuja kwa baba yake. Baba yake sasa anamwambia, vipi wewe, kuna kitu umesahau? Umefuata nini hapa? Sasa baba, mimi nimerudi nyumbani. Anambia, oh, umerudi nyumbani eh? Okay. Basi baba yake anamwangalia. Sasa huyu mzee bwana, tuna maswali mengi sana. Wakina Kipesile yeye ndo amewapoteza ama la? Maana hii imekuwa ni kama sintofahamu sana na inazidi kuumiza kichwa. Na babake anamwambia mimba iko wapi? Anamwambia baba, mimba mimi sina, mimba imeshatoka. Kwa moja kwa moja tunamuona kwamba Halima hata ile mimba ambayo alikuwa nayo naweza kusema sio mimba halisia, ni zile mimba za kupachikwa. Kwa moja kwa moja anaweza kurudi kwa baba yake, na tunaweza kujua mtoto kwa wazazi hakui, na moja kwa moja anaweza kupokelewa na baba yake, anamwambia baba, mimi mimba sina, mimba mimi ishatoka. Na anamuuliza baba, vipi hapo chini ulikuwa unachimba nini? Baba yake anamwangalia na anakuwa na maswali ya kuweza kumjibu hapo hapo, kwa sababu anaona huyu mwanangu ni haelewi vitu ambavyo vinatokea, na kama angekuwa anamuelewa basi mzee angeweza kufaidika sana, maana mzee ni kama mkombozi. Mzee anaamua tu kufukia pale hapo chini, hatujui amefukia nini, lakini kwenye hapo juu tuna kwenye hao matawi ni kama kuna vitu, kuna nguo zimetundikwa, na hizo nguo ni za mwanamke, ni za nani? Je, ni za Kipesile au za mamake Kipesile? Bado maswali ni mengi na mazito yazidi kujiuliza katika hii tamthilia, na anashangaa shangaa pale huku akimwangalia baba yake. Sasa Halima ameweza kuona ni kitu gani ambacho kimewekwa hapo, lakini hajui ndani yake kuna nini. Yaani alikuwa anaona baba yake anagonga gonga tu, lakini hajajua ni kitu gani ambacho kimewekwa hapo. Baba yake anaamua kutoa ile nguo yake kazi kichwani, huku kipara chake kikiwa kinawaka moto, yani kikiwa kinang'aa vizuri kabisa, huku akimwangalia mwanae na kuweza kujua kabisa mwanangu hakuna ambacho nakielewa kwa sasa hivi, lakini ataweza kuelewa tu huko mbele. Hivi nikuambia mimi ni storyteller wako Eli Msafi wa Movie 255, na huko TikTok unapatikana kama Eli Msafi. Sasa nipende kukuambia kwamba hakikisha kwamba una subscribe ili tuzidi kuwa pamoja, na utakomentisha kinoma na utazidi kunipa mimi nguvu ya kuendelea kufanya vitu vizuri. Huko Uncle Maiti bado anaendelea kushangaa yale ambayo anaambiwa na huyu mwenye nyumba.
Ile nyumba ambayo mnaishi,
Mwenye nyumba anazidi kuyamwaga na kuweza kumwambia kwamba yani haiwezekani mimi nimekaa kipindi chote hiki na kuweza kusahau nyumba yangu.
ile ni nyumba yangu mimi.
Mimi nakaa kipindi chote hiki nasahau nyumba yangu. Yaani yeye mwenyewe anashangaa, huu ili kwaje? Ni kama bomu basi mlipige bomu ambalo ni la hatari. Huku upande wa pili bwana tunamuona huyu mama ndo anakuja kujuta sasa hivi, anasema ah, I say, yani anashindwa kulipa hata kodi ya nyumba, hapa anasema atakuja kunilipa mimi mshahara 700,000. Hiyo inakuwaje hiyo? Yaani anaona kama vile Kipesile alikuwa vile alikuwa anamdanganya. Ah, inasikitisha sana hii. Sasa hapa ndo anakuja kushtuka na kuweza kuona kwamba faida ya uchawi hakuna, na anasema aisee, hakuna faida ya uchawi. Huyu akili mbili bwana, kazi yake ni kucheka cheka tu kwa akimwangalia huyu mama na kuona kama vile alikuwa anapoteza muda tu. Yaani kama alikuwa anategemea kulipwa, hakuna malipo yoyote. Akasema ah, sasa mimi nasubiri tu hao kina Kipesile waweze kurudi. Pindi atakaporudi tu mimi nitaweza kutoka katika kichama cha uchawi. Lakini sasa mambo yanazidi kuwa mazuri katika hii episode. Tunamuona huku Halima akizidi kushangaa baada ya babake kuweza kuondoka, akataka akijue ni kitu gani ambacho kipo pale chini, lakini akiangalia juu akaona kuna nguo ambayo iko pale juu, na hapo akashangaa, hii nguo ni ya nani? Mbona kama naijua? Na hii nguo nahisi ni ya mwanamke. Sasa maswali ni mengi zaidi, nasi tutazidi kujiuliza, hiyo nguo hapo juu ni ya nani? Je, ni ya Kipesile au ni ya mamake Kipesile au itakuwa ni ya nani? Maana maswali ni mengi mazito na hatujui mpaka sasa hivi wakina Kipesile ipo walipo. Sasa anasema kwamba mimi nilijua nitakaporudi nitakuta mambo ni murua, mambo ni shwari kabisa, lakini narudi nyumbani nakutana na mambo kama haya, mambo meusi ambayo sikutegemea kabisa. Ndio kwanza mambo yanaanza yani Hakutegemea kama akirudi basi atakutana na mambo kama haya. Aisee, inasikitisha sana. Basi Halima anasema huyu mzee aache mambo yake. Anaamua sasa kusogelea pale ambapo ile nguo ipo ili mradi tu aende akaiguse. Sasa nipende kukwambia niachie maoni yako hapo kwenye comment. Umeionaje kazi hii? Nami ni storyteller wako wa Movie 255. Nipende kukwambia tukutane tena katika next episode. Usisahau kusubscribe na kulike na comment. Tuache maoni. Muonaje kazi hii? Bye.